Mkutano huu uliwaleta pamoja viongozi mbalimbali kutoka asasi za serikali kaunti ya Machakos, ikiwemo mwakilishi wa kaunti, kamishna na kamanda wa polisi, lengo lao likiwa ni kuhasisi matayarisho ya uchaguzi mkuu katika kaunti ya Machakos.
The NCCK through the Mulika initiative, and it intended to bring together 16 key entities who are the leaders of the various vital organs in this county to be able to deliberate and present to the people of Machakos County the level of preparedness in regard to the 2022 elections that will be held on the 9th of August.
Mwenyekiti wa baraza za makanisa kaunti ya Machakos chini ya NCCK, Daktari Edward Nzinga, amewahakikishia wagombea watakaopoteza katika uchaguzi wa Agosti 9 kuwa wako tayari kuwapa ushauri nasaha.
We got an assurance that all the judicial officers, except the staff who are undergoing training, but the rest of the officers have been fully trained, starting from the magistrates to the Supreme Court. And they are not being trained to give judgments, but specifically for election-related issues. And those election-related offenses, we've discovered they have two types, is prepared to handle all of that.
Wito kwa wagombea watakaopoteza viti wakubali matokeo na kushirikiana na wengine katika kuendeleza amani.
Omba wale wawaniaji wa viti tofauti kuanzia kiti cha MCA, cha Member of Parliament, Women Rep, Governor na Senator, ikiwa utapoteza kiti uchaguzi ujao, tungewaomba kwa hisani kama wawakilishi wa idara zote za kaunti ya Machakos, tunawaomba mkubali kushindwa. Kwa hivyo tungewaomba siku ile IEBC itatangaza matokeo na wewe ujue ya kwamba umepoteza, tafadhali kuwa mtu wa kwanza kusimama na kushukuru, kupongeza yule ambaye ameshinda, na ukimpongeza uambie wafuasi wako tafadhali wadumishe amani.
Brian Nzioki, Undugu TV.